Hello, kwa majina naitwa Davis, mimi ni ule ule tu mmoja. Nilikuwa nataka kuwapea ka story kadogo kako hapa ya kuwa mtegemea mwanadamu amelaaniwa. So, keep watching. Bas, kulikuwa na wajamaa wawili walitokea wakaenda wakafungwa. Walipofungwa, mmoja akafungwa miaka 10 na huyu mwingine akawa anaachiliwa. Sasa huyu mwenye alikuwa amefungwa miaka 10 akaambia huyu mwenye ameachiliwa ya kuwa mimi nitajifanya nimekufa alafu nizikwe, wewe kisha utakuja unifukue. Sawa. Haya, jamaa alipofungwa haya, huyu mwingine ikawa ameachiliwa. Sasa kumbe huyu mwenye aliachiliwa alienda akakufa. Alipokuwa amekufa akawekwa ndani ya jeneza. Na huyu mwenye alikuwa amefungwa miaka 10, poleni. Na huyu mwenye alikuwa amefungwa miaka 10 naye akakuja akaingia ndani ile jeneza. Alipokuwa ameingia ndani ile jeneza, si mwili ikasafirishwa, wakaenda wakafanya ibada, wakamaliza. Sasa ikafika ni kuteremsha kwa shimo, wakateremsha watu wawili. Walipoingia huko chini, kufika chini, si mchanga ikafunikwa, kukafunikwa kabisa, ikawa giza. Sasa huyu aliyekuwa hajakufa, si wakazikwa pamoja. Alipokuwa huko chini akaanza kusikia uoga juu kumejaa giza. Akaanza kuchungulia, hii ni nini mbaya? Kwani huyu aniokoi? Kwani huyu aniokoi? Sasa wakati ilifika mahali akachukua simu, akafinya tochi. Kufinya tochi kuangalia, akakuta wa kumbe ule mwenye alikuwa ameachiliwa, mwenye alikuwa anaenda kumuokoa, ndiye amefanya nini? Amezikwa naye. Sasa ule akafanya nini? Akastuka na akakata roho. Sasa ndio nawaambia mtegemea mwanadamu amelaaniwa. Kama jamaa angetegemea Mungu, angekufa na angefufuka. Na keep watching.